Asante sana Mheshimiwa Wangwe, Naibu wa Rais and future President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Kindiki, Mheshimiwa FCPA Fernandes Barasa, Gavana wa Kaunti ya Kakamega, host MP Mheshimiwa Emmanuel Wangwe, Mheshimiwa Shinali Chairman na Mheshimiwa Seka, MCAs present, national government and county government workers, mapastors na wananchi wa Navakholo. Bwana asifiwe nyote. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Ayub Savula Ngatia. Mimi ni mtoto wa pastor. Na mimi deputy president, mimi nimebatizwa huko River Jordan penye Yesu Kristo alibatizwa. Hata hawa wengine hawajabatizwa huko penye Yesu Kristo. So mimi roho yangu iko juu sana na Mwenyezi Mungu. Mimi nina maneno mawili tu, alafu nikaribishe gavana ili anene na mkaribishe deputy president wetu ambaye ni future president. Neno la kwanza, kanisa mmeomba vizuri sana na mimi nilisikiza kwa makini. Mheshimiwa Wangwe, sijasikia kanisa hapa wakisema tuombee upinzani. Mmesikia wakisema ombee upinzani? Wamesemea tuombee serikali. Na leo hii Mheshimiwa Wangwe ameleta serikali hapa hapa Chebuyusi. Sikindiki hii maneno ya kusema oh arudi Nairobi. Oh, arudi Nairobi. Kindiki, ukija tu hapa tangazia watu maneno imeisha na tusonge mbele ama namna gani? Direction you have taken na viongozi wa Kakamega County, na chairman wa wabunge Mheshimiwa Shinali, mkaenda kaa na rais na tukapangilia maendeleo. You cannot get maendeleo ukiwa opposition. Ukitaka hii barabara imalizike, lazima tusimame na William Ruto usiku na mchana ili watu wetu watembelee lami. Ama mnataka namna gani? Ama mnataka tu tupige kelele? Mimi ndio nilikuwa mtu ya kelele mingi sana, lakini mtoto wa pasta ametuliza ball. Sasa hii mimi niko tu kama Kindiki, namsoma tu polepole, nasoma tu yeye polepole, polepole tukisonga mbele. Si ndio hivyo? Mheshimiwa Kindiki, I want to thank you. You have demonstrated leadership in this country. Less than 2 months tangu uwe sworn in as deputy president, umekuwa Central, umekuwa Nairobi County, umekuwa Taita Taveta Coast Province, umekuwa Rift Valley jana, leo hii uko Western in less than 2 months. Is he a performer or not a performer? Na yule mwingine alikuwa anaongea tu Mlima, Mlima, Mlima. Akiamuka Mlima, akilala na bibi yake Mlima. Shangai mtu namna gani? This is servant leadership. And this is what we want. Na Deputy President, ukiendelea kutembea hivi, mimi na mheshimiwa wangu na gavana wangu Fernandes Barasa tutakushikilia. Next time you come huku, first road tuna inspect ni hii ya kutoka Lurambi mpaka Musikoma. Tukitoka hapo tuende to inspect progress ya ile barabara, ya ile gold refinery yenye iko kule kwa Ikolomani kwa Mheshimiwa Shinali. Tukitoka hapo tuende kwa Seka miradi, ile mradi yenye president amesema hapo level 4 hospital anajengea Mheshimiwa Seka kule. Ili those projects wewe ushikilie ushukani, ucoordinate everything, project ishe, president aje tu kucommission a project that is finished. And that is how leadership watu itakana tukae Kenya hii. Na ujipeleke polepole kama Savula. Unajua Savula anajipeleka polepole tu na Barasa huyu. Pole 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 pole. Ikifika 2032, Mheshimiwa Kindiki, mimi nakuomba, mimi ni kijana. 2032 wewe simama upresident na mimi nitakuja kuwa your deputy president. Na Mungu awabariki. Nachukua nafasi hii kumkaribisha gavana wangu Mheshimiwa FCPA Fernandes Barasa.
Asante. Mgeni wetu wa heshima wa siku ya leo, mstahiki Naibu wa Rais Profesa Kindiki, Deputy Governor wetu mtoto wa pasta, Lakini yeye amesema leo sio pastor, yeye mtoto wa pastor. Ayub Savula, viongozi wote ambao wako hapa wakiongozwa na Mheshimiwa Wangwe, itifaki zote zizingatiwa. Bwana asifiwe. Mlembe mwesi. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kwa niaba ya wanakakamega wote kumkaribisha na kumshukuru naibu wa rais kutembelea Kakamega siku ya leo na kusali na sisi hapa Navakholo katika misa yetu ya Chebuyusi hii Almiti. Kapigiwe makofi. Mheshimiwa Naibu wa Rais, I want to appreciate you. Tangu uteuliwe kuwa naibu wa rais, umeonyesha kwamba wewe ni naibu wa rais wa Kenya. Umetembea kila mahali. Jana tulikuwa na wewe kule Chepsaita katika ile marathon. Jana pia ukakuwa Ikolomani, leo uko hapa Navakholo. Hii inaonyesha kwamba wewe unasaidia rais katika shughuli ya kuunganisha Wakenya na sisi tutakuunga mkono 100%. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu wa Rais, I also want to appreciate you kwa ule mwaliko ambao umepatia MCAs wangu. We are going to arrange with you ili nipeleke viongozi MCAs wote katika nyumba yetu ya naibu wa rais kule Karen, aweze pia kupata nafasi ya kuongea na MCAs wetu wa Kakamega. Na hilo ombi, I want to appreciate you kwa sababu ulikuwa umekubali. Nashukuru sana watu wa Navakholo kwa vile mlipatia mbunge ambaye ni mchapakazi. Mheshimiwa wangu, I want to appreciate you. Wewe umeonyesha mwelekeo mpya, mwelekeo ambao unaunganisha MCAs wote, and I want to appreciate you in a special way kwa sababu MCAs wa Navakholo wanafanya kazi vema sana na Mheshimiwa Wangwe, na mimi pia niko mstari wa mbele kuunganisha MCAs wote wa Kakamega County na viongozi wote ambao wamechaguliwa katika gatuzi la Kakamega. We are working together ili tuletee watu wetu maendeleo. Na mimi nashukuru sana vile MCAs wametilia mkazo wa mambo ya C41. Najua naibu wa rais kuja hapa mbele utasema jambo, na vile mheshimiwa wangu amesema, ukisema neno moja tu na roho zetu zitapo. Waswahili wanasema mgeni njoo, mwenyeji apone. Mheshimiwa naibu wa rais, ukishikilia pale C41, mimi nataka kuambia watu wa Navakholo ya kwamba hii barabara yetu ya Shilakwe Navakholo hapa Chebuyusi Junction tumeweka kwa budget tuweke lami mwaka ujao. Na mimi najua mheshimiwa MCA wa hapa atafanya ile kitu. Hina wene. Mwisho kabisa, mimi nashukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya na pia kinara wetu Raila Amolo Odinga, ili kuimarisha demokrasia kwa kuzingatia katiba yetu ya Kenya, viongozi wetu Mheshimiwa Rais na pia kinara wetu wameonyesha heri njema katika harakati ya kubuni ile tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC ili kufanikisha uchaguzi mdogo by elections na pia kujiandaa kwa uchaguzi wa 2027. Ombi langu ni kuomba viongozi wote waweze kuunga viongozi wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Rais katika ile harakati ya kubuni tume huru la mipaka na uchaguzi ili kufanikisha by election zetu. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunakukaribisha tena hapa Kakamega. Uko huru kutembea hapa. Wewe tunajua wewe ni mchapakazi and you are the right choice for the people of Kenya, msaidizi wa rais wetu Daktari William Samoei Ruto. Kwa sababu leo sio siku yangu, ningependa sisi wote tusimame ili tumkaribishe mgeni wetu wa heshima, naibu wa rais mstahiki Profesa Abraham Kithure Kindiki, ili akuje aongeleshe watu wa Navakholo Na watu wa Kakamega. Karibu sana Mheshimiwa Naibu wa Rais.
Asante, naomba tuketi. Abandu befwe mirembe, mirembe bosi, uli moyo. Asante sana, Bwana asifiwe. Asante sana Governor. Natambua viongozi wote ambao wamefika hapa, viongozi wa kanisa, viongozi wa siasa, serikali na viongozi wa jamii. Nimefika hapa Navakholo leo kwa mwaliko wa viongozi wenu kupitia mbunge wenu Mheshimiwa Emmanuel Wangwe. Mheshimiwa Emmanuel Wangwe amekuwa rafiki yangu wa muda mrefu. Tulikuwa naye kule bungeni, tumefanya kazi pamoja. Ni kiongozi mzuri, ni kiongozi aliyekomaa, na ndio unaona amechaguliwa mara tatu mfululizo. Is one of the senior members of parliament we have in Kenya today, him with Bernard Shinali and others, kwa sababu amekaa kaa. Sijui kama Aseka amefikisha that term ama bado ako second term. Kwa hivyo nashukuru sana Mheshimiwa Wangwe, rafiki yangu, asante sana kwa kazi nzuri ambayo unafanya katika sehemu hii ya Navakholo. Mheshimiwa Wangwe pia na hao waheshimiwa wote wakiwemo Mheshimiwa Shinali, Aseka, gavana wetu Mheshimiwa Barasa, Deputy Governor Mheshimiwa Savula ambaye anasema ni mtoto ya pasta. Hawa wote ni marafiki wa Rais William Ruto. They are personal friends of President Ruto. Kwa hivyo mko na nafasi nzuri watu wa Navakholo, kwa sababu viongozi wenu wote wako na direct relationship and friendship with the president of the country. And because of that friendship, many of the things that you want to be done for this constituency and for this county will be possible because they are friends personally to the president and to the rest of us. Kwa sababu hata mimi nimesema ni marafiki zangu. Wakati mheshimiwa wangu aliniita hapa, aliniambia nikuje kushiriki katika ibada ya kanisa hili la Marafiki Quakers Church. Na nimeshukuru sana, nimeona it's a lively church na nataka nirudi tena kwa sababu nimependa vile mnaendesha mambo ya kanisa hili. Mungetaka nirudi siku ingine? Nirudi siku ingine? Wacha niseme kwanza yale mambo ambayo mheshimiwa wangu alikuwa ameniambia, nayo ni kwamba last year 2023.